Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU Francis Atwoli ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kujiepusha na visa vya kuwabagua wananchi na badala yake kuimarisha umoja wa kitaifa kwa lengo la kuleta uwiano na maendeleo humu nchini. Atwoli pia alitoa wito kwa viongozi wote humu nchini kushirikiana kujiepusha na chuki miongoni mwao. Atwoli aliyasema haya katika kanisa la Muthwani ABC katika maeneo ya Ukambani mapema hii leo.
Asante sana. Mimi kwa sababu kila wakati tuko kwa maombi, tuko kwa maombi.
Sasa nipatiane awakaribishi wageni wetu vile mnaona na vile tulikuelezea. Tukimaliza madhabahu tuanze kuweka hii, tutaifanya kazi ya Mungu, tusiwe na roho.
Tunataka serikali ya Uhuru Kenyatta ifanye ni kujaribu kufanya na kila kiongozi wa nchi hii, wasiwatenge wale viongozi wengine, ili tuende katika njia moja. We need to move towards one direction. Eneo hili watafute Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakijua alikuwa makamu wetu wa rais, waongee na yeye kuleta watu karibu, watafute Senator Muthama na wale wengine wako katika ile mrengo ya upinzani ya kodi, wawalete pamoja. Mombasa watafute wale viongozi wako huko, akina Hassan Joho, wasiongee kando ya uongozi wa nchi. Western Province watafute wale viongozi wako huko. Jana niliwaambia wamtafute Mheshimiwa Raila ili sisi zote tufuate barabara moja. Hii ndio itawezesha uchumi wa nchi hii kukua.